Tatua kwanza, then ndo uulize sababu au kwa nini imekuwa hivyo. Kumekuwa na hii changamoto inasumbua wengi sana kwamba linapokuwa limetokea jambo, tatizo, changamoto imesababishwa either na mtu kwa sababu ya uzembe, kwa sababu yoyote ile, huwa kumekuwa na tabia ya reaction kuwa kubwa wakati ile tatizo limeshatokea. Mtu analalamika, anamlalamikia yule aliyesababisha, analalamika kwa nini huu uzembe na nini, na kiuongozi haiko sawa. Kiuongozi au kanuni ya kiuongozi iko hivi: once unapoona situation, changamoto imetokea mahali popote, cha kufanya nenda kwanza katatue lile tatizo, then baada ya hapo ndo ukae sasa na mhusika muulize kilikuwaje, ilitokeaje, na kama kuna marekebisho ufanye, na kama kuna ushauri umpe ushauri ili asije akarudia tena tatizo. Kama umenielewa vizuri, kama umepata pointi hii, basi usisite kuniandikia kwenye comment yako hapo chini. Uwe na siku njema.